Masiku machache tu yamepita hapa Tanzania, watu wengi sana walikuwa wanalalamikia kuhusiana na tozo. Sasa bwana, jana zikabuma taarifa nyingi na ni taarifa ambazo sasa hivi zinakamata headlines duniani, ni pamoja na kujiuzuru kwa waziri mkuu wa Uingereza. Tunajua kuwa nchi ya Uingereza huwaga inaongozwa na mfalme ama malkia, yani ile ni nchi ya kifalme, lakini waziri mkuu ndo anakuwa ana wajibu mkubwa wa kuiongoza nchi. Yani waziri mkuu wa Uingereza ni sawasawa na rais kwa nchi ya Tanzania. Sasa Liz Truss ambaye alikuwa ni waziri mkuu wa Uingereza ameweza kujiudhuru tu, ambapo ameshika madaraka kwa siku 45. Sasa kitu ambacho kimesababisha waziri huyu aweze kujiuzuru ni kutokana na yeye kuweza kushindwa kupunguza tozo katika nchi hiyo. Anasema kwamba wakati anachaguliwa na chama chake, basi alipewa majukumu ya kuweza kufanya vitu fulani katika taifa hilo la Uingereza, lakini mpaka sasa amesema kwamba ameshindwa kabisa kuyatekeleza majukumu hayo ambayo alipewa na chama cha Conservative. Sasa kutokana na yeye kushindwa kukamilisha hayo majukumu ambayo amepewa na chama cha Conservative, ameenda na amejiuzulu na amesema kwamba ameshampa taarifa mfalme wake. Tunajua kuwa malkia wa Uingereza amefariki masiku machache yaliyopita, kwa hiyo sasa hivi Uingereza anaongozwa na mfalme. Kwa hiyo Liz Truss amesema kuwa ameshampa taarifa mfalme wake kuwa amejiuzuru na kwamba waziri mkuu atachaguliwa na wabunge wa chama chake katika masiku yanayokuja. Kumbe bwana, tozo ndiyo ambayo imemtoa waziri mkuu wa Uingereza madarakani. Je, wewe unaona kibongobongo hapa inakuwaje? Hivi kweli mtu anaweza akaachia madaraka tu kwa sababu ameshindwa kutimiza majukumu ya chama chake, au hii inaendaje? Lakini kiundani kabisa hii bana ndo demokrasia. Mimi naitwa Shabani Rashidi, Instagram Shabani Rashidi. To follow Instagram kama Tuzolitemedia, na mpaka wakati mwingine, asante.